Jamani, leo tarehe 27 mwezi wa pili 2026 chama chetu cha nishati nchini kimezinduliwa rasmi.
Chama cha TEA kinakuja baada ya kuona kuna maeneo ambayo yamekosa uwakilishi, lakini maeneo hayo ni muhimu kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu kupitia sekta ya nishati. Kwa hiyo ni chama ambacho kwa Kiingereza tunasema ni technology neutral au thematic neutral. Sisi hatuna thematic tunayoifocus, lakini tunaona umuhimu wa kuwaleta wadau wote wa nishati pamoja ili kuweza kuzungumza kitu cha namna moja. Lakini muhimu zaidi kwa chama cha aina hii ni kuweza kuwezesha uhamaji kutoka nishati ambayo ina ukakasi kwenda kwenye nishati ambayo ni safi, ambayo ndio malengo makuu ya dunia, lakini kwa utaratibu ambao hauumizi uchumi, lakini utaratibu ambao hauumizi mtu mmoja mmoja. Kwa Kiingereza tunasema just transition. Hicho ndicho tunakitaka tukifanye.
Sisi Wizara ya Nishati tuna dhamana ya kutengeneza sera, mikakati na mipango ambayo inaendeleza sekta ya nishati. Katika kufanya hivyo, tunahitaji wadau ambao tutashirikiana nao katika kusukuma hili gurudumu la maendeleo ya nishati, na kwa kuwa sote tunajua umuhimu wake. Sasa unapopata mdau kama chama hiki cha nishati nchini, ni muhimu sana katika kushirikiana na serikali katika kupushi ajenda za upatikanaji wa nishati. Na tunapozungumzia nishati, nilisema pale hatuangalie umeme tu, tunaangalia umeme, nishati safi ya kupikia, matumizi bora ya nishati na kwenye sekta ya usafiri. Kwa hiyo tunaangalia TEA kama mdau muhimu katika kusaidiana kutekeleza ajenda zetu za nishati. Tumeipongeza TEA sababu yeye ndo anaunganisha wadau. Sasa ukisema wadau, kutakuwa na wananchi, akademia na wadau wengine, ambapo sasa TEA yeye lazima tumpongeze sababu ndo anaunganisha, anapata mawazo au anachukua ujumbe kutoka serikalini na kupeleka kwa wananchi hiyo. Kwa hiyo tunawapongeza wananchi, lakini kupitia hili jukwaa tusingeweza kumfuata mdau mmoja mmoja, na ni vizuri sana sababu kuna sasa tumepata jukwaa ambalo linawaunganisha wadau wote wa nishati, na tunaposema nishati ni nishati zote kama nilivyo ni tofauti na kwamba unakuwa na chama hiki kinahusika na masuala ya kupikia, ya kupika, chama hiki kinahusika labda na masuala ya LPG, chama kingine kinahusika na masuala ya nishati jadidifu. Kwa hiyo sasa TEA sababu inakwenda kuunganisha nguvu za wanachama wote wa nishati, ndio maana sisi tunatoa pongezi kwa wananchi na wadau wengi kupitia hiki chama ambacho kinawaunganisha wadau wote.
Naitwa Mr. George Michael, mwenyekiti wa Tanzania Energy Association. Oh, TEA kwa ujumla kama nilivyosema ni jukwaa ambalo linawajumuisha wadau wote wa nishati Tanzania, wawe wanaofanya LPG mambo ya gesi, CNG oxygen, CNG mambo ya gesi ya magari, mambo ya petrol, ambao wanafanya biomass, biogas, wanaofanya hydro, wanayofanya umeona TAEC, Tanzania Atomic, wanaofanya mambo ya atomic. Kwa ujumla ni association ambayo inajumlisha wadau wote wa nishati kwa ujumla. Kwa ujumla nipende tu kuwakaribisha watu wote, kuwakaribisha wadau, kuwakaribisha vyama mbalimbali vya nishati kuja kwa pamoja tukashirikiana, tukaona namna gani tunaweza tukasongesha hili gurudumu la kufikia nchi yenye matumizi makubwa lakini matumizi bora ya nishati, ukizingatia sasa hivi top topic ambayo iliyopo ni kuhusu clean energy, clean cooking ambayo ndio topic ambayo Ipo kwa sasa hivi ambayo ikisimamiwa chini ya Women Initiative ikiwa chini ya Wanu ambaye ni mlezi wa hiyo Women Initiative. Kwa karibuni sana.
Na wadau labda hawa wa nishati wategemee nini kutoka kwenu?
Wadau wa nishati kwa ujumla wategemee kwanza kupata masuala ya kushughulikiwa kisheria, kusaidiwa kisheria. Kwanza kusaidiwa kisheria kwa sababu baadhi ya wadau wamekuwa wakipata changamoto sana. Hawajui waende wapi, nani awasaidie, nani atawasemea hapa, nani atawasemea hapa, kwa sababu kila mdau wa nishati anavutia upande wake. LPG anavutia upande wake, renewable upande wake, watu wa biogas wanavutia upande wake. Kwa hiyo tukiwa na hichi kitu kimoja, watakuwa wanaweza kwenda kusema sehemu fulani, kisha sisi tunaweza kuwasilisha na kuwasemea kisheria. Lakini pia watarajie kupata network, international network kupitia Tanzania Energy Association ambayo tunatarajia kuwa kufuata ushirikiano kutoka nchi mbalimbali, kwa sababu nchi za wenzetu wameendelea sana katika swala la nishati. Kwa hiyo watarajie mambo makubwa na mengine mengi ambayo yanatarajia kuwepo kupitia Tanzania Energy Association.
Kwa majina naitwa Wadhifa Saidi Kanyeje, natokea chuo cha ufundi stadi VETA Chang'ombe. Kuhusu event ya leo nimejifunza mambo mengi kupitia chama cha TEA. Nimekuja kugundua kumbe kuna chama cha TEA ambacho ni wawakilishi wazuri kwenye masuala ya energy ambao watashirikiana na jumuiya zingine za energy ili kuwasilisha au kuifanya jumuiya za energy zinakuwa vizuri. Mi nikawa kama mwanafunzi, of course mi ni mwanafunzi wa electrical installations. Electrical installation nayo ni energy, kwa hiyo itanisaidia kwa kiasi kikubwa kwenye upatikanaji kwanza wa ajira. Yes.
Kwa majina naitwa Zakayo Ayeko Cyprian, ni mwanafunzi wa chuo cha DIT, nasoma fani ya uhandisi wa umeme, yani electrical engineering. Ndio. Kwa kifupi, kwa ufunguzi wa TEA leo hii Tanzania Energy Association, nimepata vitu vingi sana kwa siku ya leo. Kwamba hii taasisi itaweza kusimamia hizi taasisi pamoja na watu ambao wanakuwa na hizi tunaita nini organization ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinajishughulisha na masuala ya renewable energies au energies kwa ujumla. Kwa kifupi, kwa hiyo work plan aliyoitoa ndugu mwenyekiti, kiukweli inaonyesha kabisa vision ya hii sekta ya energy kwa ujumla inaenda kufika mbali sana. Ya, ndio. Sisi kama DIT tumeipokea vizuri kwa sababu tumeona kabisa inafungua yani milango ya fursa. Kwa mfano, mmemsikia pale ndugu mwenyekiti anasema kwa kufikia mwaka 2028 wanasema hii production of umeme inatakiwa iwe megawatts 8,000. Kwa hiyo sisi kama young engineers mfano kutoka DIT pamoja na vyuo vingine tunaipokea kama fursa. Sisi wenyewe tunatengeneza miradi au projects ndogo ndogo. Tunaweza tukatengeneza mfano vijenereta vidogo ambavyo vinatumia mfano hata upepo, unaona, katika zile megawatts 8,000, na sisi pia tunaweza tukachangia kutengeneza vimashine vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikawa boost umeme, yeah.